Asifiwe. Tuliongea na mchungaji, I think ile wiki ingine, na akawa ananisihi nikuje, na nikamwambia nitakuja, niko na program tight, lakini ilibidi nikatakate program zangu nikuje niwaone. Bwana asifiwe sana, sababu kazi yangu ni service kwenu. Praise the Lord. Because if I don't serve you, then I'm not serving God. So wakati aliniambia nikaona wacha ni program zile nilikuwa nazo niweke kando, nikuje tuweze kushiriki neno pamoja, kisha tuwe na mazungumzo machache, alafu Mungu atatubariki. Ninataka niongee na nyinyi kuhusu jina, a good name. Sawa sawa, jina mzuri. Ninajua sisi wote tuko na majina, sababu hata wale hawanijui ninaitwa Edward Lundu. Mungu akanifanyia kitu ninaita branding, akaniongeza jina ingine naitwa Bishop. Sawa sawa, kwa naitwa pastor, akaniongeza nikaitwa Bishop, akanifanyia branding kwa market. Nikaona product nyingi zile huwa tunanunua jina. Sawa sawa. Kwa mfano hapa Nairobi, unga ya kupika ya ugali siko aina mingi sana. Sijui kama mnaelewa, yote ni mahindi tu ile sawa, lakini zimepewa different brand. Ingine inaitwa Jogoo, ingine inaitwa
Pembe,
hata ingine naona Kabagara.
Daima.
Sasa kila jina huwa inafanyiwa marketing ndio watu wanunue hiyo, sababu watu wana. Bwana asifiwe. Unga hata ile ya kupima si ni unga tu, eh? Lakini inapewa brand, inawekewa jina na wana market hiyo jina mpaka ukisikia hiyo jina unatamani kula hiyo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo jina ni kitu ya maana sana. Nataka nisome andiko alafu niwape maneno machache, alafu Mungu atatusaidia. Katika Proverbs 22 verse 1 inasema hivi, Proverbs 22 verse 1 inasema, "A good name is to be chosen rather than great riches, loving favor rather than silver and gold." Nitasoma pia katika kitabu cha Mhubiri 7 mstari wake wa kwanza, Ecclesiastes 7:1, ili niunganishe hizo, better than the day of one's birth. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Mimi ni chombo tu mikononi mwako, unitumie ninapoongea na watoto wako, ili sifa, utukufu na heshima zikurudie. Asante kwa sababu naamini utatenda. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Nimesema katika Proverbs mahali tumesoma, Biblia imesema a good name is to be chosen rather than great riches, ya kwamba jina mzuri linafaa lichaguliwe kuliko utajiri. Yaani kama ungepewa choice ya kuchagua kati ya utajiri na jina mzuri, Biblia inasema afadhali uchague jina mzuri. Bwana asifiwe. Na nyinyi wote mko na majina, hakuna mtu ana jina. Na ile jina wazazi wako walikupatia, walikupea jina mzuri. Na Biblia inasema afadhali kuchagua jina mzuri. Bwana asifiwe.
Nitasema mambo machache alafu tuangalie tofauti ya watu katika maisha. Huwa sana sana ni majina. Sijui kama unaelewa, hata shetani Mungu alimpatia jina mzuri sana, alikuwa anaitwa Lucifer. Sawa sawa. Lucifer inamaanisha shining star. Alikuwa amepewa jina mzuri sana, lakini aliharibu hiyo jina. Bwana asifiwe. Mungu alimpea jina mzuri, lakini yeye akaharibu hiyo jina. Sisi pia tumepewa majina na tumepewa majina na wazazi wetu, na kuna uwezekano kubwa mtu kuharibu jina yake. Bwana asifiwe. Mtu anaweza jiharibia jina mpaka anasema watu hawamtaki, watu hawampendi, kumbe ni jina yake ameharibu. Na jina huwa inaharibiwa na mambo yenye mtu anafanya. Bwana asifiwe. Kwa mfano, mtu kama ameokoka, kando na ile majina yake alipewa, Mungu amemfanyia branding, amemwongeza jina ingine ya okoka. Sawa sawa. Na Mungu huwa anapeana jina mzuri, na kwa hivyo jina mzuri kinafaa lichungwe. Bwana asifiwe. Nitawapea mifano kidogo, alafu tuangalie what is a brand. Nilikuwa najaribu kuangalia ukifanyia kitu branding. Nimeona tumeletewa maji hapa. Kitu cha kwanza nilisoma inaitwaje wakati ilikuja, sababu nataka kujua ni maji gani mimi nakunywa, unaelewa kweli? Sasa wakati ilikuja niliangalia nikaona sijawahi kunywa kama hii, sababu haikuwagi na huko kwetu Nakuru, unaelewa kweli? Lakini kwa sababu ni ya hapa na kwa sababu imekuwa branded na kwa sababu nimeletewa, sitakataa, nikaikubali. Lakini sijui kama unaelewa, hii maji ziko aina mingi sana kwa duka. Hata unaenda kwa supermarket unashindwa uchukue gani, maana hii ni maji, hii ni maji, hii ni maji, hii ni maji. Alafu pia zinakuwa na bei tofauti. Sawa sawa. Maji ni the same, lakini kampuni zenye zinatengeneza zinaweka bei tofauti, ingine inakuwa bei kali mpaka unajiuliza kwani hii iko na nini? Ni maji, lakini wanakuuzia jina. Jina ikiwa mzuri, bei inapanda. Bwana asifiwe sana. Sijui kama mnanielewa. Hata jina yako ikiwa mzuri, value yako inapanda. Ukiharibu jina yako, value yako inashuka chini. Watu wanaweza kukudharau kwa sababu ya value ya jina yako. Bwana asifiwe sana. Lakini kama unaweza kutunza jina yako, value yake huwa inapanda na heshima yako inapanda na respect inapanda na watu wanakuchukua kulingana na value ya jina lako. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nataka kusema ukiwa Mkristo usijidunishe. Don't lower the value of your name mpaka uuzwe kwa bei rahisi sana. So a brand is a product or service that has a unique and immediately recognizable identity that distinguishes itself from others in its industry. Yaani nataka kusema kwamba brand ama product ama service ni kitu cha kipekee ambacho kinaonekana kama identity ya kutambua na pia inatofautisha kitu na vitu zingine. Kulingana na vile Mungu ametuumba sisi, kila mtu ako na identity. Kuna vile Mungu alikuumba wewe na unatakana uremain kuwa wewe Nilishukuru Mungu wakati huyu ndugu alisema ile mambo yake ya shule. Unajua alijaribu kujitetea, unaelewa kweli? Alikuwa anatetea jina yake. Eh? Wamempea jina mbaya ya kwamba ni mwizi, unaelewa kweli? Na hiyo haikuwagi jina yake. Anajaribu kujitetea kwa mkubwa, mkubwa akakataa, akastick kwa hiyo jina, akamwambia awache kazi ya resign, na akaresign. Ulisema uliresign? Na akaresign. Baadaye mkubwa anagundua kumbe hiyo jina si mbaya. Unaelewa kweli? Kwa sababu kile huyo alifanya, aliweka integrity ya jina yake. Afadhali utoke wakisema ni mbaya na iwe hiyo jina si mbaya. Ukweli ni kwamba kama ingekuwa ni mbaya, hangeambiwa arudi. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio umuhimu wa kuchunga jina, umuhimu wa kuchunga integrity, umuhimu wa kuchunga mambo ni kwamba inafika mahali hata adui anagundua uko sawa. Bwana asifiwe. So Mungu alifanya hivi, na nitawapea mifano kadhaa kwa Bible. Nianze na Ibrahimu. Alikuwa anaitwa Abraham. Na Mungu akimuita kutoka kwao alikuwa anaitwa Abraham. Mungu akatembea na yeye akiwa Abraham. Na wakakaa muda mrefu kama anaitwa Abraham. Lakini ako na shida, jina yake iko na shida. Sababu Abraham kwa Kiebrania inamaanisha baba, na yeye si baba ya mtu. Unaelewa kweli? Unaitwa baba na wewe sio baba ya mtu. Sasa unajua Mungu akaangalia hiyo jina akasema hii inatakana ifanyiwe rebranding. Huyu jamaa afanye wamrepackage, wamtengeneze sawasawa, awekewe jina ambalo linaweza kuwa na matokeo. Na mke wake alikuwa anaitwa Sarai, na Biblia inasema alikuwa tasa. Ibrahimu ni baba na mke wake ni tasa. Unaelewa kweli? Sasa atakuwaje baba kama mke ni tasa? Anakuwa baba kwa jina peke yake, lakini si baba ya mtu. Sasa ilibidi Mungu awashughulikie, awafanyie kitu tunaita rebranding, awabadilishie majina, awapee majina ambayo iko marketable. Bwana asifiwe. Wale watu wanafanyanga mambo ya consumer market the product. Bwana asifiwe. Na unaona product itaingia tu kwa market na itauza. Mungu akabadilishia Ibrahimu jina, akamuita Ibrahimu. Na Ibrahimu inamaanisha baba ya mataifa. Akamtoa kwa kuitwa tu baba, akamuita baba ya mataifa. Na akabadilishia Sara jina, akatoka kwa Sarai akaitwa Sara princess. Princess ya kufanyia rebranding. Baada ya Mungu kumbadilishia jina, Mungu akamsaidia wakapata mtoto. Kwa sababu sasa hiyo jina lake, kama yeye ni baba wa mataifa, hiyo mataifa itatoka wapi? We majina. Naongea juu ya umuhimu wa jina. Umuhimu wa jina. Na vile jina linafaa kutunzwa. Lile jina uko nalo usichezee na usiliharibu. Jina la jamii yenu tu chunga. Chunga. Bwana asifiwe. Mungu alibadilishia jina, ni mjukuu ya Ibrahimu, Anaitwa Yakobo. Yakobo wakati alizaliwa alipewa jina na wamama, sababu walizaliwa wakiwa twins, mapacha wawili. Na wakati Esau alitoka akizaliwa, alitoka kama Yakobo amemshika kisigino, amemshika mguu, anatoka na yeye, na wamama wakasema huyu ni mjanja, wakamuita Yakobo. Yakobo inamaanisha mjanja, mjanja. Na yenyewe ukifuata maisha ya Yakobo alikuwa mjanja. Naelewa kweli? Alikuwa mjanja, alikuwa mjanja maisha yake yote. Soma Biblia uone. Wakati Esau anataka kubarikiwa, anakuwa mjanja mpaka anachukua baraka zake. Anaenda kwa Laban, anapeleka mpaka ujanja huko kwa anko. Sasa wakati anatoka kwa anko na ile ujanja yake yote ya miaka mingi, anarudi kwao, Mungu anaona no, huyu jamaa ndakana abadilishiwe. Je, hajielewi? Na Biblia inasema ya kwamba walipofika mahali akasikia habari ya kwamba Esau anakuja na kikosi cha watu 400 kupigana na yeye, akaogopa, akaogopa. Alipoogopa akapanga familia yake na vikosi vikosi, kawaambia nyinyi muende, mkikutana na yeye mumpatie hii zawadi, akipita kwenu mkikutana na hii kikosi mumpewe zawadi. Alipanga hiyo vikundi yake kulingana na wale wake alikuwa naye, na akabaki peke yake, na malaika wa Mungu akakutana na yeye. Alipokutana na yeye, Biblia inasema wakapigana miereka usiku yote mzima. Yaani Mungu anataka kuona level ya ujanja yake imefika wapi. Unajua alipigana na malaika mpaka asubuhi. Wakati kuna pambazuka, malaika akamwambia niache niende. Akamwambia sikuache mpaka unibariki. Akamwambia niache, akamwambia sikuachi mpaka unibariki. Akamuuliza unaitwa nani? Akamwambia Yakobo ule mjanja. Akamwambia sasa, kuanzia leo hautaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli. Bwana asifiwe. Sababu lile jina la Yakobo halingemletea baraka kutoka kwa Mungu. Lile jina la Yakobo halingemsaidia. Lile jina la Yakobo lilikuwa ni linamfanya kuwa mjanja zaidi. Na kwa hivyo Mungu akambadilishia jina, akamuita Israeli. Akamuita Israeli. Bwana asifiwe. Akamuondolea ujanja, akamsaidia. Na ndio Biblia inasema heri kuchagua jina mzuri. Jina likiwa mzuri inakuwa kitu ya maana sana. Nimeongea hiyo mambo yote kwa sababu iko wakati ile ingine nilikuja hapa. Kwa wakati ile nilikuja hapa tukaongea ongea na nyinyi, na baadaye tukaongea na pastor, na akaniambia nimtumie jina ya church, na nikatuma jina ya church. Sawa sawa. Sasa hiyo ndio nimekuja kuipigia debe, jina ya church, sababu ni jina mzuri. Naelewa kweli? Ile jina nilimtumia ya kanisa, nimeona imeandikwa hapa Christ Vision Church Ministries. Christ ni jina la nani? Eh? Christ ni jina la nani? Amjui? Ni jina ya Yesu. Anaitwa Jesus Christ. Yesu Kristo. Anaitwa Yesu Kristo. Sijui kama unaelewa, hakuna jina mzuri kushinda hiyo jina. Kwa majina yote, Biblia inasema kwa majina yote jina la Yesu ndio liko juu kushinda majina yote, maana pekee ndio.
Jina mzuri, na jina ambalo tunatumia kwa church ni jina la Yesu, sio jina la mwanadamu, sio jina la kitu, ni jina la Yesu na ni jina mzuri. Bwana asifiwe sana. Ni jina ambalo liko na baraka, ni jina ambalo liko na uwezo, ni jina ambalo liko na uponyaji, ni jina ambalo linafanya chochote. A good name. Bwana asifiwe. Najua nimekuwa nikiangalia hizi zote na nikiangalia Mountain of Worship na Healing Center na nikasema, nikajiambia kama nimekaa pale, unajua mountain ni kitu kimeinuliwa juu, sijui kama mnaelewa namna hiyo. Na mountain mpaka zionekane, si mnaelewa kweli? Hakuna mountain inakuanga huko chini, mountain mpaka ionekane. Na kama kweli mulikubaliana hii ni center ambayo ni mountain, lazima iwe juu kushinda mahali pengine, na lazima kila mtu akipita aone hii mountain, unless hatusemi ukweli. Unajua kunaweza kuwa tunaambia watu vale na tunawaambia ni mountain, na kama ni mountain lazima ionekane. Bwana asifiwe. Sababu is a mountain of worship. The mountain of na ninapenda ndugu Wycliffe kwa sababu hawezi fanya kitu ingine kabla worship imemuingia, kwa sababu ako kwa mountain of worship, na kama kuna kitu itafanyika, angependa kwanza iwe president itanguliwe na worship. Why? Because this is a mountain of worship. Kama mtu angekuja hapa, mimi huwa napenda, hakuna haja niombee watu uponyaji kama wako kwa mlima ya uponya. You are getting that? You just come in and you get healed. Ile kitu nataka tu ni kuingia ndani ya hii mlima na kuabudu Mungu na kutoka ukienda na baraka. Unaingia ndani ya mlima, unaabudu Mungu, uponyaji inaingia. Unaingia ndani ya mlima, unaabudu Mungu, baraka zinashuka. Unaingia ndani ya mlima, unaabudu Mungu, mambo inatendeka. It's a good name. By the way, that is a good name. Hiyo ni jina mzuri. Shida ya jina ni kuchunga. Sababu jina inaweza kuwa mzuri na isichungwe, iharibiwe. Ikiharibiwa inakuwa mbaya. Hata hakuna mtu anatamani hiyo jina, hata hakuna mtu anakaribia hiyo jina, hata hakuna mtu anataka kuja karibu. Lakini tukiwa na jina la Yesu, jina nzuri, jina ambalo limeshinda majina yote, jina ambalo liko na baraka, ukiwa ndani ya jina la Yesu, ukiwa chini ndani ya jina la Yesu, hilo jina hakuna kitu haliwezi kukupatia. Hakuna mahali, hakuna milango, hakuna mahali utaenda ukataliwe kama uko na hiyo jina. Ni jina kuu na ni jina tamu. It's a good name, jina la Yesu. Na mimi wanaambia hata wapendwa huko, nawaambia kama kuna kazi tunafaa kufanya is to market the name of Christ. Tuhakikishe watu wengi, as many people as possible, wamesikia habari ya Yesu. As many people as possible wamejua Yesu wako. As many people as possible wajue Kristo anakuja. As many people as possible wajue Yesu anaponya. As many people as possible wajue Yesu anainua. Sababu jina yake ni jina mzuri. Sijui kama unaelewa. I'm sorry to say this. Jina la mchungaji ni jina mzuri, si ni kweli? Ni jina mzuri ya heshima. Lakini wachungaji wengi walishaharibu hiyo jina mpaka hata watu wengine hawatamani kuwa wachungaji. Kiambia mtu akuwe mchungaji, akiona hiyo jina na vile imeharibiwa sifa, eh? Vile watu wamechafua hiyo jina, hata atamani kuwa mchungaji. Kwa sababu gani? Kuna watu waliharibu CV ya hiyo jina. Sio hiyo jina ni mzuri, ni mbaya. Hiyo jina ni mzuri sana. Jina ya pastor ni mzuri, jina ya evangelist ni mzuri, jina ya praise ni mzuri, jina yani hii majina ambayo inatokana na Mungu ni majina mzuri.
Lakini watu huwa wanaiharibu. Sijui kama unaelewa, kazi kubwa sana shetani anafanya ni kujaribu kumharibia Mungu jina. Hiyo ndio kazi kubwa anafanya, anataka kumharibia Mungu jina, Mungu aonekane mbaya. Anataka kuharibia Mungu jina, watu waone kama Mungu hawezi. Anataka kuharibia Mungu jina, watu wafikirie Mungu ni muongo. Anataka kuharibia Mungu jina, watu wafikirie Mungu hana nguvu. Anataka kuharibia Mungu jina, wafikirie hana uwezo. Hiyo ndio kazi huwa anafanya ya kuharibu. Tetea jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Tuweze kulitetea jina la Yesu. Tuambie watu juu ya jina la Yesu. Tuambie Kristo anaweza. Tumwambie Yesu ni mzuri. Tumwambie Yesu anaokoa.